Washikadau katika sekta ya maji, usafi na mazingira kaunti ya Taita Taveta wamekutana kwenye kongamano la siku mbili linaloangazia changamoto za ukosefu wa maji, usafi na mazingira katika kaunti hiyo. Keith Simiyu anaungana nasi moja kwa moja kutoka chuo kikuu cha Taita Taveta ambapo kongamano hilo linaendelea. Keith.
Naam, shukran sana Nimrod na kupata vema kutoka chuo kikuu cha Taita Taveta hapa eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, na niko katika eneo hili ambapo ni kongamano la siku mbili ambalo linaendelea, ambapo tumeweza kutoka kaunti ya Taita Taveta imekuwa na changamoto ya maji ama uhaba wa maji, licha kwamba kaunti hii ni mojawapo ya kaunti ambayo inazalisha maji ukanda wa pwani, na hii leo tu washikadau katika sekta hii wameweza kukongamana katika eneo hili, hii kwa siku ya pili ya kongamano hili, na hii leo tutaungana tunaye waziri ambaye anasimamia idara hii ya maji katika kaunti ya Taveta aweze kutueleza, je, mikakati gani ambayo wameweka kuhakikisha tu kwamba changamoto hii ya maji inaweza kuondolewa, na je, hatua hii inamaanisha nini katika kaunti hii?
Asante sana Keith. Kwa majina naitwa Granton Mwandaviro, ni waziri wa maji na mazingira kaunti hii ya Taita Taveta. Kile kitu tunafanya leo ni kuleta washikadau wote wa mambo ya maji na mazingira waje kwa pamoja, washikane pamoja. Sasa tukishikana tukiwa pamoja na tuko na ile fora ambayo kila mtu yuko kwa mchangizo wa mambo ya maji, kila mtu atajua ni wapi kuna shida, ni wapi pa kusaidia na ni nani ambaye yuko na anafanya kazi wapi. Ndio tutoe ile kitu tunasema duplication kwa kizungu, yaani kurudia miradi pahali pamoja au kufanya miradi ambayo si endelevu. Mradi unafanyika lakini hauko endelevu, labda kisima kimechimbwa lakini kimeachwa hapo hapo. Sasa tukiwa na huyo kuungana sote na kushikana, basi miradi tutafanya ambayo ni kamilifu na ni endelevu. Asante.
Na pengine changamoto gani ambayo imejitokeza hasa maeneo tofauti katika kaunti hii, licha ya kwamba kaunti hii inazalisha maji maeneo ya pwani?
Asante sana. Changamoto letu kubwa ni moja, fedha au kupata huo ufadhili, na ndio kwa maana tunajaribu kuwaleta, kwa sababu maji tuko nayo mengi. Tuna maji ya Mzima, tuna maji ya Njoro. Maji ya Njoro yanaweza yanatosha kabisa kutosheleza kaunti hii na pia kusaidia kaunti zingine, lakini ile ufadhili wa mradi kama huo ndio tunaongea kitu kama Njoro kubwa, huo ufadhili wake ni kama wa bilioni karibu 9, takriban 9 au bilioni 10 kufanya huo mradi. Lakini kaunti kama hii na yale mapato yanafuata na ile hela inatengwa kwa serikali kuu inakuwa ni chache mno. Lakini tukileta hawa washikadau pamoja, tuje tujaribu kusaidiana hapo, basi tunaweza toa suluhu.
Mtazamaji, tuwie radhi hitilafu ya sauti kutoka upande wa Taita Taveta, lakini Keith Simiyu hapo akizungumza na waziri wa masuala ya maji na mazingira katika kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na kongamano ambalo linawaleta wadau mbalimbali pamoja na wananchi kuzungumzia masuala ya maji katika kaunti hiyo.